Refresh.
Tupo na Moni Centrozone, as I told you. Na of course Moni, you've been quiet kidogo. Amekuwa low, amekuwa kilay low hapo katikati, lakini this time kaja kwa kishindo. Ngoma yake ya My Life featuring JUX, that's my favorite. Kudos to that. Lakini pia Moni Centrozone sasa hivi ana record label kabisa ambayo inamsimamia official, amesainiwa katika Rooftop Entertainment chini ya John Tojo. Hapa katikati tulikuja kusikia kulikuwa kuna maneno ambayo alikuwa anaendelea. We recall alikuwa asainiwe kitambo tu katika Rooftop Entertainment, lakini seems like vitu havikuenda sawa, na maneno yaliyokuwepo ni kwamba John Tojo vitu viliyumba kidogo, kwa hivyo ikafanya Moni kusainiwa Rooftop idelay, lakini right now since ameshasainiwa, pia tumezungumza naye akatupa story kidogo nini ambacho kilitokea hapo katikati.
Kwanza kusema ulisikia, umesikia, hiyo issue kusikia, hamna mambo ya kusikia. Issue sisi tunaongelea reality sababu sisi ndio tunaishi na watu, tunajuana kila siku. Kwa hiyo mtu anapokutana na changamoto as a friend au as a family, lazima una take precaution kuhusiana na zile changamoto anazokutana nazo. Anakaa sawa, mnaendelea kufanya kazi. Umeelewa? Kesho ukiwa na matatizo wewe, itabidi ukae sawa ili mwanao awabi ukae naye muendelee kufanya kazi. Umeelewa? Hata kukataa wewe kwa sababu ulikuwa na matatizo. Inabidi akujali mpaka ukishakaa sawa. Kwa kama brotherhood inabidi ndio tuishi kwa style hiyo. So it's about time now. Matatizo yanajitokeza, mwenyewe nishakutana na matatizo yangu mengi. Umeelewa? Ambayo kama unavyosema umesikia, utakuwa na mimi umeshasikia vitu vingi sana. Lakini here I am right now. Nimesimama nafanya kazi. Tojo is here. Tojo ndio yuko kwenye hiyo rooftop. Tojo ndio yuko kwenye backup, ndio tumeface release tumetoa, nadhani unaona matunda ambayo tumepata. By the way, leo ni birthday ya Tojo. Happy birthday my man Tojo. Au sio bwana? Sababu jamani ni mtu ambaye thinking capacity yake ni kubwa na mtu ambaye unaona vitu. Mawazo yangu mimi na yeye naona tukiongea tuko positive zaidi. Kwa hiyo as a brother najisikia furaha kuona yeah we back, kwa sababu tumerudi kufanya kazi, sababu najua binadamu tunapita vitu vingi, lakini lengo kubwa ni kujifuta na kuamka tena. Na nadhani unaona tulivyoamka kwa kishindo. Kwa hiyo yeah man, me is a bless kiukweli.
Yasemekana mzee wangu, management yako imetoa hela nyingi sana kwa ajili ya kazi hii na JUX. Ni kiasi gani cha fedha?
Nikuweke tu sawa kuhusiana na mafanikio ya nyimbo, tutapata hela nyingi sana kwenye audio na video ambazo tutagawana na JUX, lakini siwezi kusema tukwambia kwamba nimempa hata shilingi 100 kwenye project. Tunavyoona hivi vitu tunavyofanya ni kwa sababu baada ya kufanya ngoma ilivyokuwa kubwa, umeelewa, yeye na management yake wakawa wamenipa picha the way wanavyofanya kazi, umeelewa, na mimi nikawa nimewapa picha yangu jinsi ninavyofanya kazi. Kilichotokea ni kwamba mimi nimesikilizana nao, tumekuwa tukisikilizana kwamba tupange hivi, tushuti hivi mwanangu, tukijitahidi tukifanya hivi tutaenda kwenye next level, kwa sababu muda mwingine unajitahidi kusikiliza upewe vision, usizoe kufanya vitu kwenye ukawaida wako kwa mazoea, kwa ubishi wako ule ule. Kwa hiyo task zilikuwa ni nyingi, kuanzia kwenye kufanya video, umeelewa, kuanzia the way tutavyoanza kuintroduce. Nimekuwa nikifuatisha vile mipango ambayo tulikuwa tukiongea. That's why unaweza kuona yuko amefurahia kwa sababu vitu vyote vimeenda kama tulivyo plan, sijakiuka makubaliano. Unajua mtu mwingine mnaweza mkafanya collab ukajikuta umetoa nyimbo bila makubaliano, umeelewa? Unataka kushoot na director unamtaka wewe, umeelewa? Pengine hafiki viwango vya ile collab ambayo umefanya. Kwa vision yake ilivyokuwa nimeifanyia kazi, ile uvumilivu wangu, sababu ngoma tumerekodi karibia mwaka mzima umepita, umeelewa, na tumekuja kutoa mwaka mwingine baadaye. Kwa hiyo unaweza kuona the way nilivyokuwa nimevumilia, na that's why unaona pia amekunjua kwa sababu hamna kikwazo chochote ambacho kimejitokeza kwenye kazi.
Ambapo tembo alididimia kwenye tope, ilibidi niame mkoa ndo nitoke. Salute kwa Chamber Squad, Makole, Hexagon na Dope.
Lakini Moni, aside from muziki, tukirudi kwenye masuala ya mahusiano, mambo ya Instagram yanayo trend hapa na pale, mahusiano yako na Nai ni moja kati ya vitu ambavyo bado vinazungumzwa katika midomo ya watu, na tulizungumza pia na Nai, that was last week, na moja kati ya swali ambalo tulimuuliza ni kuhusiana na ile skendo ya kutoa ujauzito wako inayosemekana ndo chanzo cha mahusiano yenu kuisha. Sasa yeye alikana, japo walimwengu bado wanaeleza kwamba it's true, japo anakana. Wewe una nini cha kuzungumza? Haya maneno yana ukweli wowote ama what's going on?
Mtoto naye mmoja ndio ule ule wa kila siku. Na watu naye hata miaka 5 sasa. Yeah.
Huenda ungekuwa na watoto wawili sasa.
Hapana. Kama watoto hivi watoto unaweza kuwa ungekuwa nao hata wengi, tuwezi kujua ulikopitaga huko kulikuwaje. Yeah. Sijakuelewa, lakini scenario yako sema ningekuwa na watoto wawili kwa mama naye hata ningekuwa nao vipi?
Kuna ile story ambayo Haujaitoleaga maelekezo au ufafanuzi juu ya ujauzito wa Nai kutolewa, na ilikuwa kwenye situation gani mpaka ikafika hatua hiyo?
Kwani alisema ametoa ujauzito? Mbona niliona ni kama ni teaser ilikuwa hivyo, lakini baadaye nimeona interview, sidhani kama alikuwa akasema hivyo. Unaelewa? Yeah. Hamna kitu kama hicho. Kama kipo labda mimi sijui. Yeah.
Lakini hauna namna ambavyo pengine mlishawahi kuingia kwenye migogoro kwa ajili ya ujauzito uliotoka.
Hapana, haijawahi kutokea.
Na kukubali sana mwanangu. Yalopita yalopita baba, hataki kukumbushia.
Haina shida, hamna mgogoro wote. Yeah. Yeah. Wanawake si wanakuwa na siri nyingi, kama huwezi kujua labda kilikuwa kitokea kitu ambacho mimi labda sijui.
Wasichana
Unaelewa? Sio wenyewe tuna siri zetu kibao ambazo wanawake zetu hawajui. Yeah.
family life, walimwengu wanasema ungekuwa na watoto wawili sasa.
Amna, ningeweza kushangaa hata ningekuwa hata na wanne, unajuaje sekondari huko nilipotoka au huko mtaani nilipokuwa. Yeah. Na kama kuna mtoto wangu huko mtu aniletee. Maana nataka watoto sana.
Okay, lakini bwana, mahusiano yana mambo mengi sana. Mapenzi. Chana na kitu kinaitwa mapenzi. Mahusiano huwa yanavuruga. Ukiwa katika mahusiano ambayo yamelast kwa muda mrefu, of course mnatengeneza mazoea. Pale mnapokatisha yale mahusiano, kuna vitu ambavyo kidogo vinakuwa vinayumba kwa baadhi ya watu, wanakuwa wanashindwa kufocus kwenye vitu mbalimbali. Mmoja kati ya watu ambao inasemekana mahusiano yake baada ya kukatishwa au baada ya kuisha, kuna namna aliyumba na hajakaa vizuri, ni pamoja na wewe Moni Centrozone. Na inavyosemekana hadi sasa hivi hauko sawa rafiki yetu. Haya ni maneno ambayo tunasikia, hatuna uhakika nayo until utakapo confirm na sisi.
Yeah. Especially kama una ndoto, ukiwa mtu ambaye una ndoto. Yeah, unaweza ukajikuta umeanguka kikweli, ukashindwa kupambania vitu ambavyo ulikuwa unaviwish ukiwa utotoni, vitu ambavyo ulikuwa unaviwish vitimie kwenye maisha yako kikweli. Kwa hiyo you need to be very careful. Kwa hiyo lazima una mtu ambaye ni supporting act kwenye kuifikia ile ndoto yako, isiwe destructive act, kwa sababu ishakuwa distraction ikatokea na stress, na unaweza kushangaa mara pandemic, mara watu mko lockdown, mara show hazifanyiki, una hela. Umeelewa? Ndio vile unashangaa vinawaka kama Bob Marley. Umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi nimeshaona kwa vijana wanakutana na kasumba kama hizo, lakini kitu kikubwa kwenye talent, especially hata kwenye michezo, mpira, music, chochote ambacho kinahitaji muda mwingi sana, sababu ujue music ina consume muda mwingi. Kwa mara nyingi unajikuta matatizo mengi tunakutana nayo kwa sababu hatuna muda pengine wa hivyo vitu sana. Umeelewa? Hatuna muda wa kufuatilia hivyo vitu sana in deep kwa sababu muziki. Na inatokea baadaye unajikuta unapata lawama, umeelewa? Na au pengine muziki watu wana perception, wanaona labda muziki labda ni uhuni, kwa mtu anajua tu msanii, labda wasanii labda watu fulani, wasanii labda watu fulani wenye wanawake wengi. Kwa hiyo accusations zinakuwepo nyingi. Kwa vitu kama hivi kujitokeza unajikuta vinaweza kusababisha mgogoro wa nafsi. Sasa ndio mambo kama hayo, stress na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ukijua msanii ni victim, ni mtu ambaye utakutana na accusation, utashutumiwa kwa uhuni, utashutumiwa kwa wanawake wengi, utashutumiwa kwa kuchelewa kurudi, utashutumiwa kwa kuonekana ulikuwa uko na mwanamke kumbe uko studio. Kwa hiyo hayo yote inabidi uyapokee kama mwanaume, ujue unapambania ndoto yako, upambane ufikie kwenye malengo yako. Yeah.
By the way, hongera pia, unajua kuchagua.
Yupo Loki, eh? Au mnataka mumuibe tena na huyu jamani? Eh? Cheni hao mama.
Huyo alopita aliibiwa.
Yupo. Nilimtagi pale watu wameenda kutembea tembea washikaji. Kwa hiyo sasa unaweza kumuona pale shemeji yako. Fresh lakini.
Yeye naye ni mwanamitindo au ni nani?
Mama, unajua wasichana wanapenda urembo, kwa hiyo ni mrembo. Yeah, ni mrembo. Hayupo huko kwenye tasnia. Yeah.
Yaani hayuko kwenye tasnia, ni mrembo, ni kwa maana kwamba ni
Yani yeye automatic tu ni mrembo. Kwa hiyo hayupo kwenye tasnia. Yeah. Kikutana naye bahati mbaya. It's a bless.
waone wanasema kwamba siku hizi Moni atafuni tena meno, yani kwamba ana relax.
Sijasikia, twende kofi moja we kwa mama yake, makofi mawili kwa Vingunguti, makofi matatu kama unajikubali, piga makofi mengi kama hujaasilika, piga makofi, makofi.
Refresh.